Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tunakuja kutoa somo dogo la nyota ambalo somo hili litakuwa lina mfananio ambao wa kibinadamu katika harakati za wakati huu inapotokea. Kuna jambo lililotokea katika mitandao au lipo ndani ya mtandao. Jambo hili sababu yake, ugomvi wake ni mapenzi tu, ni mahaba tu. Jambo hili kuna Abdallah ambayo kwa jina anaitwa Dullah Makabila na Haji Manara. Sasa leo acha tupate elimu ya uchache tu kupitia haya. Kwanza niwaambie watu, baadhi ya watu waliokuwepo hawana elimu ya utambuzi. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu Jalali hajaacha chochote katika dunia. Hakuna Allah alichokisahau. Tunaweza tukasahau sisi binadamu, Allah hakuna alichokisahau, vyote vipo katika dunia. Na kuna kipindi mnaweza mkashawishiana katika nasaba nyingi za matatizo, za ugomvi, za maneno, za kashfa, za matusi, za utofauti, lakini tusilipeleke jambo katika mitizamo yetu, tulipeleke jambo kwenye elimu. Na ndio maana hata kesi tusizungumze kesi katika mitaa mitatu, tukaizungumze kesi katika mahakama, kwa sababu walikuwa ndani ya mahakama ndio wanayefahamu sheria na taratibu za kikesi. Hapa kuna jina la kwanza ambaye huyu mwanadada anaitwa Zaylisa. Hapa kuna Haji Manara, hapa kuna Abdallah Makabila. Kwanza ningependa kuwafahamisha kwamba mapenzi yoyote yale, kazi zozote zile, chochote kile unachokihitaji kukifanya, basi fata mwongozo wa nyota. Kila siku tunaona kwa mafundi wengine, kwa mawitch doctor wengine, wanawaambia watu kuhusu mambo ya nyota, wanahamasisha watu, lakini wapo watu wanaelewa kikawaida tunavyoelewa, lakini ukilizamia ndani utakuja kujua faida ya nyota na hasara zake. Kwanza tuamini kitu kimoja, haya yote yaliyotokea baina ya huyu binti Zaylisa, Haji Manara, Dullah Makabila, haya yote Jalali alishapanga kabla hata kutokea. Jalali alishapanga, na Jalali alishapanga kabla ya hata huyo Dullah kuwa na mahusiano hayo na kuishi na huyo mwanamke katika maisha ya ndoa. Kabla Dullah hajajua atakutana nani, basi Jalali alikuwa ameshapanga. Sasa katika nyota, vitu ambavyo ulikuwa navyo alafu haukudumu navyo tunaita mapitio hayo. Katika taratibu za kinyota hayo ni mapitio. Kwa hiyo Dullah aliweza kuishi na huyo mwanamke, lakini katika kuishi na huyo mwanamke hakuweza kudumu naye. Kwa hiyo ilipangwa Dullah awe na mwanamke alafu apite njia mwanamke na Dullah apite njia. Kwa hiyo hayo kwenye nyota inaitwa mapitio. Elimu ya mapitio ni elimu kubwa sana, neno la mapitio. Tuenda elimu zetu tunaenda kwa hesabu, kwa hesabu sahihi kabisa. Tunakuja Zaylisa katika hesabu zake, nyota yake ni nyota ya maji. La, mimi naongopa kama sio nyota ya maji, basi atafute mtu anayemjua yeye, mtabibu mzuri anoisia na muamini kuliko Profesa Katasya, amtafute alafu atizame, ikiwa sio nyota yake hiyo basi. Kaka Haji Manara nyota yake ni nyota ya upepo. Dullah Makabila Abdallah nyota yake ni nyota ya moto. Sasa mwanamke nyota yake ya maji, Haji Manara nyota yake ya upepo, Makabila nyota yake ya moto. Kwanza nyota ya upepo na nyota ya maji haziendani. Tuchukulie mfano, Chombo kimeshakuwa katika bahari, ngalawa, mashua, alafu ukatokea upepo mkali baharini, kitatikisika, itakuwa kusi tena. Upepo mkali tunasema kusi, itakuwa pilika pilika pa galanti, hatari kubwa. Kutokana na nini? Chombo kipo katika maji, afu kuna upepo mkali. Kwa hiyo hawa watu mwenye nyota ya maji na mwenye nyota ya upepo, kama wataishi mapenzi yao, basi watakuwa wanaishi mapenzi katika hali ya misukosuko. Uzuri utapatikana mwanzoni na katikati, lakini huku mwishoni utapatikanika misukosuko ya kila aina. Na ukiona watu hawa mwenye nyota ya maji na mwenye nyota ya upepo wanaishi, basi mmoja wapo anaogopa kuyafanya maamuzi kwa sababu ya kuogopa aibu ya jamii. Nikimwacha huyu yatakuwa ndio hayo yale, nikimwacha huyu nitasemeka vibaya, sasa bora niishi. Sawa na kubeba mizigo la misumari mgongoni. Manake ni hivyo. Na tukienda tunarudi tena katika nyota ya mwanamke huyu ambaye anaitwa Zaylisa. Nyota yake yeye ni ya maji. Dullah nyota yake ni ya moto. Kwanza nimpe pongezi moja huyu anaitwa Dullah Makabila, nimpe pongezi moja, na anatakiwa ajielewe na ayafate maneno haya, atampa muongozo kwa uwezo wa nani? Wa Jalali alituumba, si kwa uwezo wangu. Ni mtu mwenye nyota nzuri na nyota yake na nguvu, na nyota yake mtu mwenye kupitia misukosuko mingi, katika misukosuko ya mapenzi, misukosuko ya kuishi kwake, hata katika maisha yake alivyozaliwa huyu Dullah, kama atapatikana watu wa kumuuliza, basi alipitia katika changamoto za kuteseka kwenye mwili, maradhi kama kifua, kama mbavu, nimonia, kichwa kuuma. Kuna maradhi aliyapitia, lakini ya kikawaida haya ambayo ya kitoto, pumu, vitu hivyo atakuwa alipitia katika mujibu wa kinyota. Nyota yake ni nyota yenye hali ya misukosuko, lakini faida yake kubwa nyota hii, nimwambie Dullah, huyu mwanamke yeye ilikuwa sio riziki yake, ni mapitio kwake. Kwa hiyo haina sababu wala haina haja ya kusema sana katika jambo hili. Unatakiwa useme sana kitu usichokielewa, unachokielewa au kishaelekezwa, basi kuwa mwelewa, alafu jambo jingine lipite. Kwa hiyo huyu mwanamke mwenye nyota maji na Dullah nyota yake ya moto ae ndani, hem tuchukulie, hebu leo washa moto hapo, alafu mimi nichukue maji ni mwage, nizime maji, ule moto utawaka tena utowaka, kwa sababu maji yana nguvu kuliko moto. Na huyu mwanamke sifa yake kubwa, mtu mwenye nyota ya maji na upepo katika mahusiano, mwenye nyota ya maji ataka kujifanya yuko juu, yeye ndo mtemi. Alafu mwenye nyota ya upepo atakuwa na, mwenye nyota ya moto atakuwa na hekima. Mwenye nyota ya moto atakuwa na hekima, lakini mwenye nyota ya maji atakuwa mtu mwenye kelele, yani fujo fujo nyingi. Afena huyo huyo pia atakuwa mtu mwenye hali ya matamanio, kila kitu kizuri akitakaye, kila kitu kizuri akitakaye. Kwa hiyo huyo mwenye nyota ya maji aliona anacheleweshwa na mwenye nyota ya moto ambaye ni Bwana Abdallah. Lakini kwa mujibu wa namba na kwa mujibu wa shikeli, inawezekanika Bwana Abdallah alikuwa na mahaba yenye ukweli mkubwa kwa huyu mwanamke, isipokuwa makosa ni katika hali ya urekebishaji wa kinyota. Maisha, niwafundishe vitu baadhi ya watu. Maisha ya kistaa tusiishi nayo katika maisha ya uasilia. Tusisahau bantu wetu, kwa sababu mimi star basi nitaifanya shughuli yangu kistaa, harusi yangu kistaa. Fata taratibu za kibantu, fata taratibu za kielimu, fata kanuni na taratibu za imani ya dini yako imekuongoza na imekwambiaje. Umepata mwanamke mzuri, unataka kufanya naye jambo la maana la kumzawiji, kufanya naye future ya maisha, basi fanya utafiti kwa kumtazamia nyota, kisha baada ya kumjua nyota yake unajua huyu niishi naye kwa kutumia jina gani, jina hili lake nioe na jina hili au nibadilishe jina. Ah, huyu fulani nikioa kwa jina hili sitodumu naye, ila nikimbadilisha jina nitadumu naye. Kwa hiyo Tufate kanuni za elimu, tufate kanuni za ubantu, tufate kanuni za dini yetu ya Kiislamu. Nikienda mbele na kuli nyuma, katika hawa nyota ya maji na upepo, ambaye maji ni mwanamke, upepo ni huyu Haji Manara, wataishi, watapendana, lakini kuna misukosuko itatokea. Misukosuko itatokea tu katika mujibu wa kinyota. Nasema katika mifumo ya kitaratibu ya kinyota, labda hili misukosuko isitokee katika mahusiano yao hawa, basi huyu mwanamke kama walishapendana, siku ya kufanya zawiji, basi asimzawiji kwa jina hilo ambalo aliyemkuta nalo. Jina hilo kwake si rafiki. Alafu ukitaka kujua jina hilo kwake ambalo si rafiki, ngoja tupige hesabu moja hapa, tuangalie hesabu moja hapa. Tunasemaje? Huyu mwenye jina la Zaylisa, mwenye jina la Zaylisa, shikeli zake adui, shikeli zake adui, watu wa shikeli watakuwa wananielewa. Shikeli zake adui ni Shamsi, shikeli zake adui ni nafsi, shikeli zake adui ni Mirihi. Shikeli zake adui ni nafsi, Shamsi na Mirihi. Hiyo hiyo shikeli yake adui Mirihi, huyo huyo ndo nyota ya Dula. Dullah Makabila ndo nyota yake Mirihi, ambaye katika nyota ya Zaylisa tumekuta shikeli zake adui kuna nyota ya Dula. Kwa hiyo hatuweza kuishi hawa watu kwa sasa. Ngoja tuziangalie shikeli hadui, yani namba hadui za Haji Manara ni namba gani? Namba hadui, yani namba zake adui, shikeli adui, namba zake ni namba gani? Tunazitizama, tunapiga hesabu. Zuhura, Jamaa, Inkisi. Sawa. Haji nyota yake ni upepo, shikeli yake ni hii hapa. Hii hapa Zohari, hii ndio shikeli ya Haji, hii ni Zohari, lakini nyota yake ni upepo. Lakini namba ambazo mbaya katika nyota yake, namba ambayo mbaya hazimfai katika nyota yake ni namba hizi hapa, ni namba hizi hapa. Huyu anaitwa Zuhura. Maadui wake wakubwa katika maisha yake watakuwa wanawake, na mafitina wake watakuwa wanawake, na wanafiki watakuwa wanawake katika maisha yake, kwa mujibu wa elimu yetu Zuhura. Adui tena katika nyota yake ni huyu jamaa ambaye 2 2 2 katika shikeli inaitwa shikeli ya jamaa hii hapa. Katika nyota yake shikeli zake adui, yani namba zake mbaya ndani ya nyota yake huyu jamaa. Na nyingine namba yake mbaya katika nyota yake ni shikeli ya Inkis. Sasa hizi shikeli zina maana, kwa maana hii jamaa kuwa mbaya, wapo pia watu wa karibu na yeye, awajue asiwajue, lakini watu hawa watakuwa watu wenye asili ya mafitina kwake, wazandiki kwake, watu wenye kumsaliti wapo, watu wanamchekea kinyume wapo, na mtu ambaye atakayelumbana na watu wengi kwa kupitia namba yake hii jamaa. Huyu Inkis mahusiano yake mengi, mahaba yake mengi, huyu anaitwa Inkis ndoa 2 2 2 1, ambaye katika shikeli 16 huyu kwake ni mlango wa 7, ambaye mlango wa 7 ndio mlango wa ndoa kwenye shikeli 16. Katika namba ya ndoa ndio namba hii hapa inaitwa Inkis. Lakini Inkisi kwa Haji kwake ni namba adui, kwa maana hata mahusiano yake au wanawake zake atakayekuwa nao katika mahusiano yake, wengi watakuwa wema mwanzoni, mwishoni watakuja kuwa maadui kwake. Na kulitibu jambo hili, basi hatakayetengeneza mahusiano nao awatizame nyota, na akifanya maamuzi ya kuwazawiji, basi pia awatafutie majina ambayo sahihi, basi makusudio yake, haja zake zitakuwa na atafurika na nafsi yake. Lakini hii sio kwamba nasema mimi, Hapana, hii ipo katika mfumo wa elimu. Ukifunua kitabu chochote cha nyota utakutana majibu haya, hata kama sio cha kwangu. Kwa hiyo hangekuwa mtu mwingine tungesema yeye mwenyewe afanye utafiti mkubwa katika mifumo ya kinyota yake. Kwa hiyo jambo kama hili siyo jambo la kulumbana wala si jambo la kuletea vita, kwa sababu jambo hili linamalizika kwenye elimu ya nyota tu. Lakini bila kusahau haya maneno ya wafalume hawa wawili katika Haji Manara na Dullah Makabila au Abdallah, watarumbana kila siku na watarumbana kila kukicha. Lakini tuelewe kitu kimoja, narudi nyuma, nyota ya Haji Manara na nyota ya Abdallah ambaye ni Dullah Makabila, nyota zao ni marafiki, yaani nyota zao zinapatana, yaani nyota zinapatana, ni kinyota, si tabia zao, ila nyota zao zinapatana. Kwa hiyo tukiangalia hesabu hapa, nyota ya Haji tunaipata ya upepo, nyota ya Dullah Makabila tunapata nyota ya moto. Sasa kwa nini watakuja kupatana baadaye? Hivyo ukichukua moto ukiukoleza, alafu kisha je, unapokolezwa moto huwa unapepewa ndio unawaka vizuri ama pasipo kupepewa? Kwa hiyo moto na upepo ni mtu na rafiki yake, na ndio maana kuna msemi utasikia mtu anasema heka moto kwenye hewa au pepea au fungua mlango wa jiko, maana yake upite upepo ili moto upate kuwaka. Kwa hiyo baadhi ya tabia na elimu za kinyota, kuna baadhi ya vitu vina mfananio wake duniani Jalali ametuwekea. Unapomzungumza punda, basi punda huyo pia ana mfananio wake. Punda mnyama kweli duniani yupo. Unapozungumza mkuki, mkuki huyo basi mkuki huyo yupo. Unapozungumza simba ni mifananio, lakini hapa huko kote hatupo, tupo katika vita hivi vilivyotokea vya kimapenzi baina ya Haji Manara na Dullah Makabila. Watarumbana na kila kukicha utatoka ujumbe mpya, na kila kukicha yatatoka maneno mapya, lakini itakwenda baadaye, watakuja wataelewana. Sasa katika kuelewana kwa huko inakwenda wasuruhishwe wasisuruhishe, lakini nyota zao ni marafiki. Na ukitaka kujua kama nyota zao marafiki, hawa watu walikuwa wanaheshimiana sana kupita maelezo, isipokuwa nyota katika moto na upepo, siku zote moto na upepo, anayemlingia mwenzake ni upepo. Upepo analingalinga kidogo, ana bashasha za kulinga. Basi inshallah mimi niseme tumalize hapo, tutakutana kipindi kijacho. Tukutane tena kupata elimu zijazo kwa Profesa Katasya. Allahumma amin.